Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 23 na ya 24. Kanisa la Mungu, karibuni sana wapendwa mahali hapa. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi kutukutanisha sote katika upendo wake mwingi ili kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, niko mbele yenu, ninawasalimu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, naomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako ili tuanze rasmi usomaji wa neno la Mungu. Na kwa ile mistari ambayo itakuwa inakugusa kipekee, hakikisha unaiandika pembeni, kwa sababu siku zote unaposoma Biblia ukiona kuna mstari umekugusa zaidi au kuna eneo umelielewa zaidi kuliko maeneo mengine, jua mahali hapo ndipo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hakikisha hujapapuuzia. Lakini pia kwa yule ambaye utasoma na utaona labda hujaelewa chochote, usikate tamaa, endelea kusoma tena na tena, kwa sababu usomaji wa neno la Mungu ni vita vya kiroho. Usikate tamaa, endelea kusoma mpaka utapata ufunuo wa ndani. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunajiachilia kwako katika neema yako. Tunaomba e Bwana uwepo wako tushukie, ili sasa tuweze kusoma neno lako na kulielewa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Mungu, tunasonga mbele kwa kusoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati. Karibu sana tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 23. Basi Daudi alikuwa mzee, ameshiba siku. Akamtawaza mwanawe Sulemani awe mfalme juu ya Israeli. Akawakusanya wakuu wote wa Israeli pamoja na makuhani na Walawi. Nao wakahesabiwa Walawi wenye miaka 30 na zaidi, na jumla yao kwa vichwa, mtu kwa mtu, ikapata 38,000. Katika hao 24,000 walikuwa wa kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana, na 6,000 walikuwa maakida na makadhi, na 4,000 walikuwa mabawabu, na 4,000 walimsifu Bwana kwa vinanda nilivyovifanya, alisema Daudi, vya kumsifia. Basi Daudi akawagawanya kuwa zamu zao sawasawa na wana wa Lawi, Gershoni, Kohathi na Merari. Wa Gershoni, Ladani na Shimei. Wana wa Ladani, Yehieli mkuu wao, na Zethamu na Yoeli, watu watatu. Wana wa Shimei, Shelomothi na Hazieli na Harani, watatu. Hao walikuwa vichwa vya mbari za baba za Ladani. Na wana wa Shimei, Yahathi na Zina na Yeushi na Beria. Hao wanne walikuwa wana wa Shimei, naye Yahathi alikuwa mkubwa wao, na Zina alikuwa wa pili. Lakini Yeushi na Beria hawakuwa na wana wengi, basi wakawa mbari ya baba kwa kuhesabiwa pamoja. Wana wa Kohathi, Amramu, Ishari, Hebroni na Uzieli, watu wanne. Wana wa Amramu, Haruni na Musa. Naye Haruni akatengwa ili ayatakase yaliyo matakatifu sana, yeye na wanawe milele, ili kufukiza uvumba mbele za Bwana, kumtumikia na kubariki kwa jina lake milele. Lakini kwa habari za Musa mtu wa Mungu, wanawe hutajwa miongoni mwa kabila ya Lawi. Wana wa Musa, Gershomu na Eliezeri. Wana wa Gershomu, Shebueli mkuu wao. Na wana wa Eliezeri, Rehabia mkuu wao. Yeye Eliezeri hakuwa na wana wengine, lakini wana wa Rehabia walikuwa wengi sana. Wana wa Ishari, Shelomithi mkuu wao. Wana wa Hebroni, Yeria mkuu wao, Amaria wa pili, Yahazieli wa tatu, na Yekameamu wa nne. Wana wa Uzieli, Mika mkuu wao, na Ishia wa pili. Wana wa Merari, Mali na Mushi. Wana wa Mali, Eleazari na Kishi. Akafa Eleazari, wala hakuwa na wana, ila binti tu. Na ndugu zao wana wa Kishi wakawaoa. Wana wa Mushi, Mali na Ederi na Yeremothi, watu watatu. Hao walikuwa wana wa Lawi kwa kufuata mbari za baba zao, yaani vichwa vya mbari za baba zao waliohesabiwa, kwa hiyo hesabu ya majina yao kwa vichwa, hao walioifanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana, wenye miaka 20 na zaidi.
Kwa Daudi alisema, Bwana Mungu wa Israeli amewastarehesha watu wake, naye hukaa Yerusalemu milele. Wala Walawi hawahitaji tena kuichukua maskani na vyombo vyake vyote kwa utumishi wake. Maana kwa maneno ya mwisho ya Daudi hao wana Walawi walihesabiwa wenye miaka 20 na zaidi. Kwani kazi yao ilikuwa kuwangojea wana wa Haruni katika utumishi wa nyumba ya Bwana, nyuani na vyumbani, na kwa kuvisafisha vitakatifu vyote, ndiyo kazi ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Tena kazi ya mikate ya onyesho na ya unga mwembamba wa sadaka ya unga, ikiwa ni wa maandazi yasiyochachwa au wa yale yaliyotokoswa au wa yale yaliyookwa, na kazi ya kila namna ya kipimo na cheo. Nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo, na kumtolea Bwana sadaka zote za kuteketezwa katika siku za Sabato na mwezi mpya na sikukuu zilizoagizwa, kwa hesabu kadiri ya agizo lake, daima mbele za Bwana. Tena walinde ulinzi wa hema ya kukutania na ulinzi wa patakatifu na ulinzi wa wana wa Haruni ndugu zao katika utumishi wa nyumba ya Bwana. Mlango wa 24. Na zamu za wana wa Haruni ni hizi: Wana wa Haruni, Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Lakini hao Nadabu na Abihu walikufa kabla ya baba yao, wala hawakuwa na watoto. Kwa hiyo Eleazari na Ithamari wakafanya ukuhani. Akawagawanya Daudi na Sadoki wa wana wa Eleazari na Ahimeleki wa wana wa Ithamari katika utumishi kwa kadiri ya usimamizi wao. Wakaonekana wakuu wengi wa wana wa Eleazari kuliko wa wana wa Ithamari. Wakagawanyika hivi: wa wana wa Eleazari kulikuwa na 16 waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao, na wa wana wa Ithamari sawasawa na mbari za baba zao 8. Ndivyo walivyogawanyika kwa kura wao kwa wao, kwani kulikuwa na wakuu wa patakatifu na wakuu wa Mungu wa wana wa Eleazari na wa wana wa Ithamari pia. Naye Shemaya mwana wa Nethaneli mwandishi aliyekuwa wa Walawi akawaandika mbele ya mfalme na mbele ya wakuu na Sadoki kuhani na Ahimeleki mwana wa Abiathari na wakuu wa mbari za baba za makuhani na za Walawi. Ikatwaliwa ya Eleazari mbari moja ya baba, na moja ikatwaliwa ya Ithamari. Kura ya kwanza ikamtokea Yehoiaribu, na ya pili Yedaya, ya tatu Harimu, ya nne Seorimu, ya tano Malkia, ya sita Miyamini, ya saba Hakosi, ya nane Abiya, ya kenda Yeshua, ya 10 Shekania, ya 11 Eliashibu, ya 12 Yakimu, ya 13 Hupa, ya 14 Yeshebeabu, ya 15 Bilga, ya 16 Imeri, ya 17 Hezeri, ya 18 Hapisesi, ya 19 Pethahia, ya 20 Ezekieli, ya 21 Yakini, ya 22 Gamuli, ya 23 Delaya, ya 24 Maazia. Huu ndio usimamizi wao katika huduma yao, waingie nyumbani mwa Bwana kwa kadiri ya agizo lao, kwa mkono wa Haruni baba yao, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyomwamuru. Na wa wana wa Lawi waliosalia, wa wana wa Amramu, Shebueli; wa wana wa Shebueli, Yedaya; wa Rehabia, wa wana wa Rehabia, Ishia mkuu wao; wa Waishari, Shelomothi; wa wana wa Shelomothi, Yahathi; wa wana wa Hebroni, Yeria mkuu wao, Amaria wa pili, Yahazieli wa tatu, Yekameamu wa nne. Wana wa Uzieli, Mika; wa wana wa Mika, Shamiri; nduguye Mika, Ishia; wa wana wa Ishia, Zekaria. Wana wa Merari, Mali na Mushi. Wana wa Yaazia, Beno. Wana wa Merari wa Yaazia, Beno na Shohamu na Zakuri na Ibri. Wa Mali, Eleazari asiyekuwa na wana. Wa Kishi, wana wa Kishi, Yerameeli. Na wana wa Mushi, Mali na Ederi na Yeremothi. Hao ndio wana wa Lawi kwa kufuata mbari za baba zao. Hao nao wakatupiwa kura vile vile kama ndugu zao wana wa Haruni machoni pa Daudi mfalme Na Sadoki na Ahimeleki na wakuu wa mbari za baba za makuhani na za Walawi, mbari za baba za mkuu vilevile kama za nduguye mdogo,